Sana Mungu kwa sababu mwanaume anaojitambua au anajitambua ni wachache, na akatoa mfano katika nyumba yake ya ibada, wengi wataondoka wakiwa wenyewe na wanaenda kulala wenyewe. Sio hali nzuri wala si jambo jema hata kidogo. Ni bora wajisemea. Rafiki zangu wa Zanzibari, napenda kuwanukuu sana, nyokonyoko ya kuonana, maana yake hata kama mnagombana mnakwazana, lakini mko pamoja, mnajua namna gani ya kutatua changamoto zinawakabili, namna gani mnaendelea na safari yenu katika maisha yenu, kuliko mtu kuwa peke yake. Kwa nini nasema hali ya rafiki yangu huyu ambaye ni Mwiraki pale, amepewa wiki moja na mwenza wake kuwa kama hatopima yeye ataamua kuanzisha uhusiano wake mwingine na kuendelea na maisha yake. Na mimi namwambia usiwe na wasiwasi, wiki ni nyingi amekupa, mimi nipe siku 3 ili uweze kwenda kupima na mheshimiwa, na hatimaye vipimo viwe vizuri na uweze kufunga ndoa na maisha yaendelee. Utakapokuwa zaidi ya mwezi mmoja, ndio nilikuwa nahangaika na mzungumzaji wangu namba 3, naamini Jumatano Mungu akituafikisha kwenye majira saa 8 nitaingia katika jiji la Dar es Salaam, na mimi naamini kwa umakini wake anaweza akafanikiwa siku hiyo Jumatano, ili Alhamis tutarusha kipimo chake cha kabla hajaanza utaratibu ule, na Ijumaa mosi jioni atanitumia kipimo ili tuone amefikia wapi. Itakapoonekana kipimo chako kinaonesha maambukizi si makubwa, yako katika kiwango kidogo kwa muda wa zaidi ya mwezi, usiamini kwa wewe ni positive. Huu ni mtazamo wangu, lakini sizungumzii mtazamo wa profesa fulani au mwalimu fulani au mwanasayansi fulani. Mimi sinukuu kutoka kwa watu. Mimi nafanya research zangu, nafuatilia, nazungumza kile ninachokiona kutokana na jinsi ninavyofanya. Lakini tujiulize au tupokee kutoka kwa wenzetu ambao wanaamini wao ndio walikaa darasani kuliko watu wengine. Maambukizi yanaendelea kwa maana virus alikuwa labda mmoja, wanazaliana, ndio maana tunapata kwenye viral load kiwango cha virus kuwa labda ni 200, ni 500, wengine paka 1000, wengine paka laki, wengine wanafika paka 800,000. Sasa kwa mwezi mmoja ule mstari ukiwa bado uko wiki, maana yake dawa inaotambua kama mtu huyu ni positive kule, inaonesha kuwa maambukizi haya sio makubwa, yako chini. Kama yako chini kwa muda wa mwezi mmoja, hapana, tutafute namna ya kuondoa infection yoyote kwenye damu ili isireact pale, mtu huyu aendelee shughuli zake. Ingekuwa ule mstari unazidi kupanda, unakuja kwenye